Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji kukuletea makala haya kuhusu mchakato wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu, kuelekea kuwa mtakatifu. Na ukikumbuka wiki iliyopita nilianza kwa kukuhabarisha kuhusu mchakato ulivyoanza mwaka 2005, na wiki hii hebu tuangalie hoja mbalimbali kuhusu mchakato huo. Kwa mujibu wa utaratibu wa sheria za Kanisa Katoliki, maoni yote yanayotolewa ya kuunga mkono ama kupinga mchakato huo yanatiliwa maanani wakati wa mchakato wa utakatifu wa muhusika ili kupambanua na kupembua ukweli na baadaye kuweza kumsimika muumini aliyekwisha fariki ili awe mfano wa kuigwa na waamini wengine walio bado hai katika juhudi za kufikia utukufu na uzima wa milele. Kuhusu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, misimamo ya pande zote mbili ya kuunga mkono mchakato huu ama kupinga mchakato huu inajulikana na inapatikana kwa urahisi sana kama vyanzo vilivyotajwa hapo juu vya vyombo vya habari, vitabu mbalimbali, makala, mitandao ya kijamii na njia nyinginezo za mawasiliano, ikiwa ya kuonana ana kwa ana, kutoa maoni na kadhalika. Kutokana na hali hiyo basi, ndiyo maana si lazima kuinukuu kwa kirefu maoni ambayo yametolewa na watu tofauti. Hata hivyo, ifahamike kwamba mrengo unaopinga mchakato wa utakatifu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere unaamini kwamba vipengele vinne muhimu vinafanya kwamba utakatifu wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa ni batili. Kwa maana hiyo, kwa siku hii ya leo ninaomba niishie hapa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, hadi wiki ijayo nitakuletea hivyo vipengele vinne ambavyo vinapinga mchakato wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere ambaye ni mtumishi wa Mungu kuwa mtakatifu. Basi nikusihi uendelee kusubscribe, kukomenti, kulike na kushare katika makundi mbalimbali ya kijamii ili ikiwezekana mchakato huu uweze kuendelea baada ya wewe mpendwa mtazamaji na msomaji kwa kushirikishana na wengine ili mchakato huu uweze kwenda kasi kwa haraka kuweza kumtangaza Baba wa Taifa kuwa ni mtakatifu. Kumbuka uko nami Mpashanaji habari wako Uncle Tom Mpanji, nikikusihi Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Upashanaji Habari ili uweze kujifunza mengi na tuweze kushirikishana ili tuweze kupata habari njema na hatimaye tuweze kufikia utukufu wa Mungu. Hadi wiki ijayo, tumsifu Yesu Kristo.